Unaniita beba hapa na huyu ni nani? Ah, basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Ah, wewe basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga.
Kaa huko.
Ah, mwacha, acha, acha. Kai.
Hata mtoto analia.
Kuja. Kai. Kuja kukuja.
Mzee ni muongo, sijui amekuwa.
Unajua hata kijana mimi nimekasirika sana.
Hello guys, again it's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. I think guys mliona the episode niliwekea hapo, Baba John aliweza kusema anataka kumeet mtoto wake. Na mimi nikaweza kupigia John. So guys, stay tuned. John, mambo?
Poa sana, nashukuru.
Uko poa?
Kabisa.
Nimekupigia leo kuna mgeni ako hapa nataka ummeet. Baba John, umeona mwanao?
Yeah. Nimemwona.
Aha.
Sasa nje nilikuwa nataka kuuliza ndio hiyo jambo mfanye mzuri, mmenitafutia, mmempata. Ile jambo nimesema ni asante. Nilikuwa nataka niulize mtoto wangu.
Ongeza sauti.
Nilikuwa nataka niulize mtoto wangu. Namuuliza mama yake ama bibi yangu alimpeleka wapi? Juu nimekuja nyumbani sijampata. Hiyo jambo nilikuwa nataka niweze mzuri. Juu imeniuma sana, nimekuja nyumbani hakuna kila kitu kwa nyumbani. Waniambie ilienda wapi? Na ni vizuri nimempata na nitaka nielezee kama nyinyi mko naye anielezee kama mtasikia ba.
Kwanza mimi nilikutumia barua ukuje kunitafuta.
Mimi hukutumia barua. Mimi kama ni baba yako lazima nitafute mtoto wangu. Juu hapo yenye unifanye nisikie ripoti hapa dunia. Nyumbani ndio walisema ati bibi yako alitoka na mtoto wako na wakaenda Nairobi. Na nimeweza kujaribu kutafuta, nimetafuta mpaka hadi nimepata, nimeenda kwa Facebook nikawapata na nikaweza kuja Nairobi kuulizia na nimepelelesha hadi mpaka nimefika hapa nimekupata hivi. Na hiyo jambo nilikuwa inaniuma, nilikuwa nataka uniambie mama yako.
Unajua John amekuwa akinitafuta, amenipigia simu akiniambia unajua nini Baba John, nataka tupatane tuongee, na mimi nikaamua ili niweze kukuja. Juu anasema mmeuza kila kitu.
Hiyo vitu yote iliisha.
Yeah?
Na hiyo waliuza kila kitu yote kwa boma hakuna.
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 Nani aliuza?
Sasa mimi ndiye niwache mama yako. Na wakati nisikia tulienda juu nyumbani ukatoka na mama mpaka hadi kwa sasa, na nimeweza kuniambia mzuri ako wapi.
Wewe sasa hii miaka yote saa hii ndo unakumbuka sasa kuna kijana yako unafaa kutafuta. Mbona hujai nitafuta hiyo miaka yote, saa hii sasa ndo umeamua kuja huku Nairobi kunitafuta?
Juu jambo linajua ni siku kutoka na mama yako. Hiyo ndio jambo nilikuwa nataka uniambie mama yako alienda wapi? Juu ni yeye niwacha kwa boma. Na alafu nao ukarudi kwa boma ukachukua mama yako na ukaenda na yeye. Ndio nikasema niwafuatilie. Na ndio jambo imeniuma sana.
Juu ulikuwa kazi Mombasa.
Nilikuwa kazi Mombasa. Na nimerudi saa hii.
Na hiyo kazi hata ulikuwa unashughulika venye sisi tutakula, hata huyo mama mwenye unasema anakula. Ulikuwa unamshughulikia ama pia ulienda ukaoa bibi mwingine huko na hatujui?
Mimi nilikuwa nashughulika kutuma mshahara ikifika, mimi natuma.
Ulikuwa unatumia nani?
Nilikuwa mtumia kwa simu yake.
Ulikuwa unatuma pesa ngapi?
Nilikuwa natuma 20K, 25, 28K.
20, ulisema 28,000.
Wewe umechanganyikiwa mzee.
Sio kuchanganyikiwa. Na si ati nimezeeka. Ninakwambia si ati nimezeeka akili.
Umesema ulikuwa unalipwa 40?
48. Na natuma 28, nabaki na 20. Nikishughulika mahitaji yangu huko unajua kawaida ya town, maji, kila kitu, nyumba nalipa. Nikisema hii isaidia watu nyumbani, uweze kulimia.
Ukituma hiyo 28 unajua alipi rent ni chakula hivyo vitu.
Alipi rent, kulimisha shamba nini chochote kwa hiyo chochote inaweza fanyika kwa boma. Iweze kumsaidia na inapata ati hakuna kila kitu, hadi nikapata hata nyumba ilibaki hivyo. Hata saa hii tunaona chupa ni zinaishi kwa boma, hata na shida, kwani hii boma watu ni wache wote, hakuna hata mtoto mwenyewe mwenye ibidi akae kwa boma achunge boma yao. Hakuna. Nasikia naye area achunge, anatoka anaenda kuchunga boma ingine. Na mama yake ndiye imefanya mpaka nikasema nimtafuta hadi ndio nikamtafuta.
Wewe, hata unaona hizo vitu zote zenye umeongea, hakuna hata kitu moja yenye imeingia hapa. Hebu nikuulize, anasema alikuwa anatumia mamangu pesa. Hakuna pesa huyu mzee alikuwa anatuma. Sasa mimi hata nilitoka nyumbani kama tumekosana before aende hiyo Mombasa yake yenye anasema. Tukakosana, mimi nikaona juu sasa mimi sio mtoto, wacha tu nichikate tu nitoke.
Ujikate.
Sasa mimi nikatoka nikaenda tu kutafuta maisha. Huyu mzee wacha kumuona saa hii venye ametulia hivi uone kama ni mtu. Huyu hata kama ni babangu, hata sijui kama ni babangu, mamangu ndio anaweza jua kama ni babangu. Unaona? Ni mzee mwingine kisirani. Hiyo chakula yenye anasema alikuwa ananunua, anunui chakula huyu. Hata wakati alikuwa huko nyumbani, kununua chakula ilikuwa shida. Aya, kumwambia mzee nimefukuzwa shule ilikuwa ni shida kulipa hiyo school fees. Saa hii anasema ati alienda town, ati analipwa, anatuma 28K. 28K Mtu mwenye uko huku ushago. Si hiyo ni pesa mingi Ati kila mwezi.
Sana.
Hata watu wa familia wakisikia alikuwa anatuma pesa, akia nani, hata wao wakuja hapa wanaweza kuambia hakuna kitu kama hiyo ilikuwa inafanyika. Acha kuona huyo mzee saa hii
Wache kuambia
anaweza anza kukuhesabia.
Wache kusabia kijana. We bado uko mdogo, we bado uko mchanga. Mimi wewe kitambo uanzie chini hufike hapo mrefu ukue kama futi 5 ama 6. Unafikiri ulikuwa unakula ya nani kama sio baba yako? Haya, Mama yako ndiye alikuwa anatafuta.
Mamangu ndo alikuwa anatafuta.
Na mama yako ndiye alikuwa anatafuta. Kwa nini alikuacha kwa boma? Kama unajua kama hii ndiye alikuwa anatuuza. Kama sio nilikuwa nakutuza, kwa nini alikuacha kwa boma?
Si juu ya mateso. Sasa unaona amekuja vizuri sana. Alitesa mamangu mpaka sasa. Mamangu ona akienda kwa nini kwa kibarua yake, akinunua mahindi anakuja anaweka kwa nyumba. Mzee anatoa hapo wakati tumeenda kwa shule anaenda anauza. Mamangu kuja kumuuliza ni vita tu. Sasa mamangu alijaribu kuvumilia hata ingawa nilikuwa mdogo. Nilijaribu sasa hata huyu sio mtu mwenye unaweza ambia kitu asikie. Saa hii hata sijui mimi hata sikuwa nakumbuka kama niko na baba. Hata siwezi
Sasa kijana umekuwa mrefu sasa paka umeanza naye yaani makataa hata baba yako mwenyewe, na mimi nakwambia mimi ni baba yako mzazi.
Namkataa. Wewe umekuwa huko miaka mingi hujai nikumbuka, si uko na simu? Umewahi nipigia simu?
Si amesema anakupigia simu yako uchukue.
Ananipigia simu gani? Hata mimi hata sina namba yake.
Simu yako patikani, hadi mpaka nikatafuta. Nikashindwa kwani mtoto alipotea wapi na anapotea na familia yote.
Anasema alikupigia pamoja na mamako, na huyo mamako achukui simu, yeye anachukua simu anamwambia baby ngoja, baby ngoja.
Mama ya nani?
Ule sasa mama yako mwenye mnaishi na yeye. Alikuwa anasema bibi yako wa bibi yake wa pili.
Yangu
Alikuwa anasema anampigia simu.
Kuna uchanja ingine huyo mzee anawaambia hata sijui kama sasa ingekuwa huyo ebu niambie aache pipi yake alifukuza mamangu. Yeye hiyo mateso yote mamangu alipitia ndo ilifanya akatoka. Mzee ameacha mama ameenda, si ndio? Wewe kama ulikuwa unapenda mama na ulikuwa unanipenda, mbona hukufuata mama? Mbona hukuenda kumtafuta juu unajua kwao? Umewahi enda kumtafuta?
Na mimi natafuta mama yako, mama yako mwenyewe alitoka na bwana mwingine. Na mimi nikasema mali alienda ni kama aliona kwangu ijampendesha na akakuacha. Sasa mimi nikabaki nikasema siwezi uache nyumba bure, wache nitafute mama yako wa pili achunge boma hata wewe na mkisaidiana. Na naye kusaidiana mnapata nyinyi wote mnabeba vitu yote.
Sasa Sasa unaona
Na wewe ni hiyo mali ni yako. Na shida kwani wewe ni kijana gani? Si ungekuwa nafikiria hiyo boma ni yako. Alafu tena wa pili huyu ni mgeni. Huyu nani yeye nafikiri wewe ndio unaweza mcontrol, wewe ndio kumbe na control kumpeleka kwako. Sasa ni mzuri kweli.
Ona, mimi niliona nimetoka huku. Sasa huyo mamangu sasa mdogo mwenye mnaonanga, yeye sasa ndo alikuwa ananipigia simu daily. Sasa hebu nikuulize, ingekuwa anatumiwa hiyo 28,000, huyo ni mtu mmoja, angekuwa ananipigia simu? Si ni mtu sasa hiyo 28,000 angekuwa tu amerenti nyumba yake hata kama ama aeke biashara. Huwezi niambie eti hiyo 28K alikuwa anakula yote peke yake, juu hakuna mtu mwingine kwa boma.
Na kama hiyo pesa ilikuwa inapitia kwa mama yako. Na kama ilikuwa inapitia kwa mama yako, ulikuwa unajua siri ya mama yako kweli? Hukuwa unajua. Huwezi jua siri ya mama yako na baba yako. Ni hii yenye toka ndani. Na wewe sasa ni mtoto unajua vidogo vidogo, lakini wewe sema tunajua yote yenye inafanya na mama yako. Sasa ile kitu tafuata, mimi nilikuwa nataka tu ile kitu iko urudi jamii ufanye kazi. Juu sasa mimi sasa miaka nimefika. Ona sasa mama yako ndio huyu ameenda vitu yote na mlikuwa na yeye.
Anasema mmeuza mbuzi zake na ng'ombe zake na kuku kila kitu.
Zilienda.
Hakuna mbuzi tulikuwa nayo. Kwani tumewahi kuwa na mbuzi?
Tulikuwa na mbuzi, ile mbuzi ni
Wacha wewe kudanganya. Kama mamangu alikuwa anaenda kibarua.
Ile vitu yote ninua. Ilikuwa tulikuwa tunalimaga na nini kwa shamba basi. Bia tulikuwa tunalimaga na
Sasa shamba.
Anasema mlikuwa na ng'ombe, vitu zote, ng'ombe na mbuzi na kuku, kila kitu.
Ng'ombe tulikuwa tunalimaga nayo kwa shamba. Kama mama yako alikuwa ameenda, sikuwa nalimaga, sikuwa shika msaliti ukianza kutwanga ng'ombe, mimi nilikuwa sina.
Kuna kitu hapa sielewi. Huyu mzee ametoka all the way kutoka ushago, amekuja kuambia hapa ati tuko na mbuzi, tuko na ng'ombe. Kumbe hey, hii maisha ya town, kwani umekaa town mpaka ukawa muongo kiasi hicho?
We, kwanza ile mbuzi. Hakuna hiyo. Hata kama wewe sasa umefika mahali watu ndio umeharibika sasa, kijana wangu, kusema kweli.
Hapana, Hapana.
Nataka tuende kaa nyumbani tutengeneze, lakini hiyo vitu zilienda wapi?
Acha kuniambia juu sasa umeona at least kijana wako amekuwa mkubwa, anaweza kusaidia. Yes, kukusaidia mimi sikatai, inaweza kusaidia. Lakini acha kutoka huko kuja kudanganya watu hapa. Kwetu acha nikuambie ukweli, hakuna kitu iko huko. At least mimi ndo nimeenda nimejenga kanyumba hapo, hata kama si mzuri.
Niliona, unaona wakati unatembea ushako unafaa tu kuenda at least ulale siku moja, usalimie marafiki, usalimie watu wa familia na urudi. Unaona? Sasa mzee anasema ati tuko huko hakuna kitu.
Ni ukweli hakuna?
Ya shamba tuko nayo. Lakini sasa huwezi enda uanze kuweka.
Vitu wamefyeka yote, wamemaliza mahindi yote, ng'ombe tulikuwa nalima, kwani hiyo ng'ombe tulikuwa nalimanga watu wawili. Tulikuwa nalima watu wawili.
Hapana, mzee anawadanganya.
Wewe ulikuwa shika, mimi nilikuwa shika jembe, wewe anashika msali, tunaanza kutoa ng'ombe hiyo
Anadanganya ama ni kweli?
Huyo mzee anadanganya.
tulikuwa nalima na jembe.
Alikuwa anadanganya ama ni ukweli?
Ha?
Ni ukweli anadanganya ama anaongea ukweli? Juu anasema mlikuwa na ng'ombe.
Mzee ni muongo, sijui amekuwa
Unajua hata kitambo nimekasirika sana. Unajua nimekasirika, nimekula ng'ombe zangu hata mimi unajua naweza kula.
nyamaza.